Mfuko wa pensheni wa LAPF umeamua kupanua mfumo wa michango ya hiari kwa njia ya simu baada ya kuingia mikataba na kampuni za Tigo na Vodacom ili wananchi wengi wawe na fursa pana ya kuwasilisha michango kwa njia ya Tigo Pesa na Mpesa. Kuringe Mungi anaarifu.
Akizungumza na vyombo vya habari mjini Dodoma, kaimu mkurugenzi wa huduma kwa wanachama LAPF Bwana Mkeyenge Ramadhani amefafanua kuwa hapo awali walikuwa na mkataba na kampuni moja tu ya simu ya Airtel.
Unakuta tulikuwa tuna mtandao mmoja tu, kwa hiyo uwasilishaji wake wa michango ulikuwa unalegalega. Kuna watu wengine wanataka, walikuwa na mitandao mingine, walikuwa na Tigo, walikuwa na Voda, kwa hiyo uwasilishaji wake wa michango ukawa unasuasua. Lakini I hope baada ya leo kuzindua rasmi Tigo na Voda, tunatumai sasa uwasilishaji wa michango utakuwa mzuri zaidi na ulipaji vile vile wa mafao utakuwa mzuri zaidi.
Kwa upande wake, meneja wa mfumo wa uchangiaji wa hiari LAPF Bi Anim Babike amesema kupitia mfumo huo mwanachama anaweza kuchukua fedha zake wakati wowote zikiwa na riba.
Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao tunasema una flexibility. Unaweza kuamua wakati wote ukachukua hela yako, na hiyo pesa utakayochukua pia unapata riba.
Kwa upande wao, kampuni hizo za simu nchini zimewahakikishia wananchi kuwa hakuna makato yoyote yanayofanywa wakati wanapowasilisha michango yao LAPF, huku meneja mawasiliano LAPF Bwana James Mlowe akiwahimiza wananchi kujiunga na mfumo huo ili kujiwekea akiba yenye faida.
Hakatwi pesa yoyote ile. Analipia shilingi 1000, kiwango ambacho kutoka kwenye akaunti yake kwenda kwenye akaunti ya LPF itakuwa ni shilingi 1000 ile ile. Kwa hiyo kwa upande wa makato, mteja wetu anayechangia moja kwa moja hatokatwa.
Tuna ndugu zetu hapo mbele, ukienda Mpunguzi tu mbele, vijiji vya jirani bai, wale kule wale wana namna zao za kupata kipato, lakini jinsi gani anaweza akajiwekea akiba ili baadaye, maana yake wale watu wakishakuja kuchoka baadaye wanakuwa mizigo tena kwetu sisi ambao tuko mjini, na uwezo kuacha ni ndugu. Kwa tunafanya jambo ambalo litagusa maisha.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.